Lengo kubwa lililonisukuma la kuchukua fomu hii ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo letu la Lupa Chunya ni ile hali nzima ya kuweza kushirikiana na jamii kuweza kutatua kero katika wilaya yetu ya Chunya. Kama unavyoona wilaya yetu ya Chunya ni wilaya kongwe, ni wilaya siku nyingi, lakini tuna kero kubwa nyingi sana katika wilaya yetu ya Chunya. Tuna kero kubwa ya maji, hatuna uhakika wa vyanzo vya maji ya maji ya kutumia majumbani, hasa maji salama na maji ya kunywa na yaliyo salama. Pili, tuna kero kubwa ya miundombinu. Tunashukuru serikali inatusaidia kujenga lami ambayo itatuunganisha mpaka Makongolosi, na Mungu akipenda tunatamani hii lami isiishie Makongolosi, unganishe hata mkoa wa Tabora. Na ndio kero yetu kubwa. Lakini sio tu hii, pamoja na kwamba serikali imetusaidia, lakini tuna kero kubwa ya miundombinu. Barabara za kutuunganisha kutoka hapa wilaya ya Chunya pamoja na kwenye vijiji na vitongoji na kwenye kata za wilaya ya Chunya ni njia ambayo miundombinu sio mizuri. Ni barabara ambazo unakuta hazipitiki wakati wote. Wakati wa mvua tunashindwa, tunakwama, tuwezi kupita. Vile vile tuna kero ya masoko ya tumbaku. Sisi unavyojua wananchi wa Chunya, shughuli yetu kubwa ya kiuchumi ni tumbaku, ukulima wa tumbaku pamoja na uchimbaji wa dhahabu. Kwa hiyo kukosekana kwa masoko ya uhakika kwenye soko, hasa kwa wakulima wa tumbaku, imekuwa ni miongoni mwa vitu vilivyonitia hamasa ya kuja kuomba hii nafasi ya ubunge katika jimbo letu la Lupa.